Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iko ukingoni kuweza kumalizika au kuweza kutamatika, na mara baada ya hapo utakaribisha msimu mwingine mpya na mambo yatakuwa mapya. Sasa bwana, kuna taarifa pia njema kuhusiana na msimu mpya mara baada ya huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, timu zitaenda kuweza kunufaika ama kutakuwa kuna mnufaika mkuu kwa ambaye atatoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kuanzia msimu mpya wa 21 22. Je, ni Yanga bingwa wa kihistoria? Je, ni Azam? Je, ni Dodoma Jiji au ni Simba Sports Club? Yeyote bwana kati yao anaweza kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Sasa atakayefanikiwa kuweza kufanya hivyo, taarifa njema zimeweza kuweza kutolewa kulingana na mikataba bwana ambayo imeweza kuweza kusainiwa kati ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania pamoja na Azam. Takufahamisha hapa kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na baadhi ya maoni ya wadau wakiwemo wachambuzi wa masuala ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania kwa namna ambavyo wameweza kuweza kulichukulia swala hilo au mapokezi ya swala hilo, jambo hilo kwa jinsi ambavyo imekuwa. Ukisubscribe basi kila wakati utafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, na mimi niko tayari kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa kadri ambavyo taarifa zinanifikia, nitakuwa nikifanya hivyo. Bwana, taarifa ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kufanyika, makubaliano ambayo yameweza kuweza kufanyika kati ya Azam Media ambayo bwana wamebainisha kutoa bonus ya shilingi milioni 500 kwa bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Bingwa wa ligi kuu atakula kitita cha shilingi milioni 500. Milioni 500 sio mchezo mzee wangu. Hizi ni fedha nyingi sana. Kwani sasa hivi bingwa analipwa kiasi gani? Kwa maana ya bingwa wa ligi kuu nafikiri haifiki milioni 100. Bingwa ambazo anazichukua pamoja na udhamini ambao umekuwepo wa makampuni mbalimbali. Kwa hiyo hii itakuwa ni babu kubwa na litakuwa ni jambo zuri kwa vilabu. Sasa hapa ni kukaza buti tu kuhusiana na shilingi hizo milioni 500. Sasa bwana, milioni hizo 500 ambazo zimetajwa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa mchambuzi wa soka makini na mahiri sana hapa nyumbani nchini Tanzania, namzungumzia Edo Kumwembe. Yeye bwana aliandika kama utani hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na akaweka picha ya mtu kama sio kama mtu ambaye analia na anatokwa na machozi sana, alafu akaandika bilioni 22.5 bora timu yetu ingenunuliwa na mzee Bakhresa tu, halafu akaivunja ile timu yake iwe ya wafanyakazi wa viwanda vyake. Hii akaandika hivyo, yani bilioni 22.5 bora timu yetu ingenunuliwa na mzee Bakhresa tu, halafu akaivunja ile timu yake iwe ya wafanyakazi wa viwanda vyake. Ndivyo ambavyo aliandika Edo Kumwembe. Sasa mara baada ya ujumbe huo wa Edo Kumwembe, baadhi ya watu walikuwa waki mention Young Africans kwa maana ya Yanga ilikuwa ikitajwa kuhusiana na kila alichokiandika. Yeye hakutaja timu lakini ila ni kwa namna ambavyo mimi nimepitia baadhi ya maoni watu walivyokuwa wakicomment au watu walivyokuwa wakiandika kuhusiana na kile ambacho yeye aliweza kukiandika, ila hakumaanisha timu yoyote kuweza kuitaja, hakusema ni timu gani, kama ni Simba au ni Yanga, ila wengi wameitaja sana Yanga kwa jinsi ambavyo nimepitia kwenye taarifa hiyo. Sasa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando amesema kwenye kila nafasi ya msimamo wa ligi kuu kutakuwa na bonus kwa misimu mitatu ijayo.
Na anasema bingwa atapata shilingi milioni 500 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 250 ya nusu ya ile, na mshindi wa tatu milioni 225, na mshindi wa nne atakula milioni 200. Kila nafasi kutakuwa na bonus yake hadi mwisho. Timu zote za ligi mwishoni mwa msimu itapata chochote. Na amesema kuwa itakayomaliza katika nafasi ya tano itapata shilingi milioni 65 na milioni 60 timu itakayomaliza katika nafasi ya sita, na katika nafasi ya saba itapata kiasi cha shilingi milioni 55. Da bwana, watu wanaula tu hapa, na bonus hiyo itaendelea kushuka hadi kwenye timu itakayocheza playoff ambayo itapata bonus ya shilingi milioni 20. Huu ndio uwekezaji kwenye soka, na soka bwana siku hizi ni biashara, kwa hiyo linahitaji wawekezaji, inahitaji watu kuweza kuwekeza. Kwa hiyo Azam Media au Azam kupitia makampuni yake wameamua kuweza kuwekeza kwenye soka, na anasema bonus itaongezeka kila msimu katika kipindi cha miaka 10. Lengo ni kuhakikisha klabu zinasafiri vizuri, zinalipa wachezaji wake na kuweza kusafiri. Kwa hiyo bwana, mabonus yatakuwepo ya kutosha na fedha mpaka bwana mtu atakayemaliza katika nafasi ya saba anaula hapa anapata milioni 60. Timu itakayo anapata milioni 55 atakayemaliza katika nafasi ya saba. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kwa sasa hivi msimamo jinsi ambavyo unaonekana kwenye msimamo wa ligi kuu jinsi ulivyo, manake ni kwamba kama ndo msimu ungekuwa ndo msimu mpya, mambo yangekuwa Simba manake ndo kitita cha milioni 500 kama ambavyo wameainisha hapo kwamba timu ambayo itamaliza katika nafasi ya kwanza kwa maana timu bingwa, alafu Yanga katika nafasi ya pili manake wangekula milioni 250 na milioni 250, halafu Azam wangekula milioni 225, ndivyo. Alafu Biashara United wao pia wangekula kiasi cha shilingi milioni 200, ndio Biashara United yao. Halafu KMC kwenye nafasi ya tano wao manake ni kwamba wangekula kiasi cha shilingi milioni 65. Halafu Polisi Tanzania katika nafasi ya sita wao wangepigwa milioni 60 hapa. Halafu katika nafasi ya saba ni Walima Zabibu kutokea Dodoma pale, Dodoma Jiji FC, wao wangekula milioni 55. Yaani nimejaribu kuweza kuipata picha ya msimu ujao mambo ambavyo yatakuwa. Sasa hapa ni kukaza bwana. Wawekezaji ndio hivyo, watu wameamua kuweza kuwekeza mpira kwenye mpira na matunda wataweza kuyapata. Tuna imani kwamba pia makampuni mengine yatajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kutoa udhamini. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa kusubscribe, taarifa nyingine zitaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo.